Aligonjeka malaria na pneumonia, hii magonjwa tu ya watoto ya kawaida. Venye nilipeleka OC alitibiwa, tukalazwa na akapona. Venye alipona sasa tukarudi nyumbani na nikaona kuna change cause hata venye alipona alikuwa anatembea kabla hajagonjeka, nikakuta atembei tena, hata shingo imeanza kukua weak, hawezi simamisha.
Ni Josephine Kirigo, mzazi wa mtoto aliye na ugonjwa wa kiakili. Mtoto huyo kwa jina Paul Kamau alizaliwa akiwa wa kawaida kabla ya masaibu yake kuanza akiwa na umri wa mwaka 1.5 pale alipougua na kupatwa na ugonjwa wa akili. Josephine anaelezea alikumbana na changamoto si haba iliyompelekea kukataliwa na jamii.
Huyu mtoto venye aligonjeka hakuna mwenye alikuwa anani understand. Kinyumbani hakuna mwenye alikuwa anani understand. Ilifanya ndoa yangu kuanguka cause venye mzee aliona kuna shida alienda tu. Sasa ikabaki ni mimi na mtoto.
Maradhi ya akili yanaweza kumsibu yeyote hata asiyeonekana kuwa na matatizo. Christopher Mwanja anasema ni muhimu kuchukua tahadhari na kulinda afya ya akili. Mwanja anaishi na tatizo la ugonjwa wa kiakili na hulazimika kutumia dawa kila siku.
Safari yangu imekuwa na changamoto mingi sana, hata wa leo nazo, kwa sababu kuwa na ugonjwa wa kiakili, madawa yenyewe ni iko ghali sana.
Mwanja anasema kuwa mbali na gharama ya juu ya matibabu, athari inayoandamana na dawa yenyewe ni mbaya zaidi.
Dawa ambazo unapewa ukiwa hospitali ni zile ambazo zinakupatia side effect za juu. Ndio maana ninajizatiti vilivyo kuwa na meza dawa zangu kila siku ili nisijipate katika hiyo.
Belinda Achieng ni mwathiriwa mwingine wa maradhi ya afya ya akili. Aligundulika kuwa na ugonjwa wa akili wakati wa janga la korona.
Kuelezea kuwa niko na ugonjwa wa akili, mara ya kwanza ilinipiga butwaa kwa sababu nilikuwa najua ugonjwa wa akili ni kitu ambacho tunaona kila siku pale sokoni ama pale barabarani, ile tunaita uenda wazimu. Sikuweza kuelewa ni aje daktari anaweza sema niko na ugonjwa wa akili.
Hata hivyo, Belinda ameshinda vita dhidi ya maradhi ya afya ya akili kwa kukumbatia ushauri na saha kutoka kwa wataalamu, na anakiri kuwa safari yenyewe imekuwa ngumu mno na yenye majonzi tele, na kwa sasa kuna mwanga wa matumaini. Ni heri kujilinda kuliko kutibu magonjwa ya akili, wanasema washauri na saha. Kulingana na Janet Kuria ambaye ni mwanasaikolojia, mara nyingi watu hutilia maanani sana afya ya kimwili na kusahau afya ya akili. Ni muhimu kujua kuwa afya haikamiliki haswa kama afya ya kiakili haiko sawa.
Lakini la muhimu ni kujua ya kwamba hakuna health without mental health. Afya ya akili ni muhimu na inafaa kila kwa jamii watu wajue ya kwamba sio vizuri kuwakemea wale watu wanakuja na mashida za kiakili. Sio vizuri kuwaita wenda wazimu.
Je, ni dalili gani huonyesha mtu ana maradhi ya akili?
As you grow up, kuna ile unaangalia mtu na unajua behavior yake, na ukiona inaanza kutatanisha, ukiona kuna tofauti, before ukemee mtu jiulize, mbona huyu mtu kwanza ameanza kukaa upweke. Number two, ameanza kuzungumza in a very hopeless way, ni kama hajiamini. Mbona huyu mtu akona ameanza like self care haiko, haogi, hakuli vizuri, halali. And then kuna bado utumiaji wa pombe ama madawa zingine za kulevya. Hapo ndipo tunajiuliza huyu mtu ako sawa kweli?
Hata hivyo, wanaume wanatajwa kuwa kwenye athari zaidi ya kukumbwa na maradhi ya akili ambayo hupelekea wengi wao kujitoa uhai. Ulimwenguni kote inakadiriwa watu milioni 762 ama mmoja kati ya 10, ikiwa ni pamoja na watoto mmoja kati ya watano wana matatizo ya afya za akili. Lakini hata hivyo, serikali zinatumia chini ya asilimia 2 ya bajeti zao za afya kuwatibu wagonjwa hao. Pamoja na kukosekana huduma, ukosefu wa ufahamu pia ni changamoto. Familia nyingi zinahisi kama hazina chaguo lingine zaidi la kuwafunga ndugu zao. Mara nyingi wanahofia kwamba wanaweza kukimbia ama kujiumiza wenyewe.
Maradhi haya ya tatizo la afya ya akili umewapata watu wengi bila kujijua, kwa sababu ni ugonjwa ambao haulazwi hospitalini, lakini jamii zinazotuzunguka ndio wanaoumwa ugonjwa huo. Jina langu ni Vincent Kimutai, makala maalum ya afya ya akili, kaunti ya Nakuru.